Hata si anatoa ulimi nje.
Kwa hiyo mnaniimbia au?
Moja, mbili, tatu.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear mama. Happy birthday to you. How old are you now? How old are you now? Happy birthday, dear madam. Happy birthday to you.
Wow, jamani asanteni sana. Na imani ni tamu. Ngoja tukate alafu tuonje, lakini itakuwa tamu. Yeah. Eti ni tamu. Thank you. Thank you so much. Keki jamani.
Aya.
Yeah, nilikuwa nanisumbua hapa. Keki. Thank you. So, keki hii tunaenda kuikata kwa ajili ya birthday yangu mimi ya mwaka huu 2024. Nimetimiza miaka 44. Niko fit kama mnavyoniona. Yaani lazima nigonge 100. Alafu nagonga miaka 100 nikiwa situmii mkongojo. Kabisa, kwa sababu napenda sana kuzingatia diet yangu. Vitu ninavyokula, nina masuper chef hapa wa kutosha. Lakini pia mimi ni mdau wa mazoezi. Kwa hiyo hivyo vitu viwili vikubwa. Ni mdau wa mazoezi, lakini pia unazingatia unakula nini. Lakini kikubwa zaidi mtangulize Mungu mbele. Huyo ndio ataweza kutufikisha salama. Haya, na kwa wadada wale ambao mtakuwa mnasherehekea siku zenu za kuzaliwa, kwa sababu kila mwezi tuna semina ya wadada. Mkitoa taarifa mapema, tutakuwa tuna organize, tutakuwa na keki, tutakuimbia siku yako ya kuzaliwa na tutakata na keki. Sawa? Kwa hiyo jamani, wale ambao mnawaalika wadada, semina inaanza Januari. Januari tutakuwa na semina. Jaribu sana kujua kama kuna wadada wanaadhimisha. Sio lazima iwe siku ile ile, ndani ya ule mwezi. Yaani ndani ya ule mwezi kama mtu amezaliwa atakata keki, tutamwimbia, tutafurahi. Yeah. Kwa hiyo kwa wale ambao mko mbali basi mtakuwa mnakula kwa mbali. Kwenye content tutawaimbia birthday, tutaziposti kwenye content basi. Lakini kwa wale ambao mnafanya kazi Dar es Salaam tutakata keki.